Saa 48 kabla ya Wakenya kuelekea kwenye debe, Rais Kibaki ambaye hatamu yake uongozini inakaribia ukingoni, alikuwa na mawili matatu kwa Wakenya. Wito wake mkuu kutoka ikulu ya Nairobi ukiwa ni kuwakumbusha Wakenya umuhimu wa kujitokeza kwa wingi katika uchaguzi mkuu wa kwanza chini ya katiba mpya.
Remember, Monday, 4th March is your date with destiny. Cast your vote and keep the peace.
Huku kumbukumbu za utata wa kura ya mwaka 2007 zikisalia katika mawazo ya Wakenya wengi, Rais Kibaki alikuwa na wito kwa wagombea nyadhifa mbalimbali, haswa wale wanane wanaomezea mate wadhifa wake katika kinyang'anyiro cha ikulu siku ya Jumatatu.
To the men and women who shall be declared winners, I appeal to them to embrace victory with humility and begin the journey of serving the people in earnest. Those who will not win, your country still needs you. There are many other roles you can play in our development endeavors.
Na ili kuzuia kuzuka kwa ghasia kama zile zilizoshuhudiwa punde tu baada ya matokeo ya kura ya urais ya mwaka 2007 kutangazwa, Rais Kibaki alitoa hakikisho kwa Wakenya kuwa uchaguzi utaendeshwa kwa njia huru na ya haki na kuwa usalama umedhibitiwa vilivyo kote nchini.
I therefore encourage you to get out and vote and help determine the future of our nation.
Rais Kibaki amesisitiza kuwa kila Mkenya ana jukumu siku ya Jumatatu na kukariri kuwa sura na aina ya uongozi wa taifa la Kenya utategemea ujasiri wa wapiga kura na maamuzi yao kwenye debe.
Let us send a clear message to the world that our democracy has come of age. A peaceful vote is a vote for a secure, prosperous and stable Kenya.
Francis Gachuri, Citizen Nipashe.